Mwanamke mwenye hizi sifa tano, huyu haitomchukua muda, ataolewa. Kama wewe ni mwanamke, nataka unisikize vizuri sana, kwa makini sana. Na sifa ya tano hiyo wanawake wengi wameikosa. Baki na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa ni sifa zipi hizi ambazo mwanamke ukiwa nazo haitakuchukua muda, wewe utaolewa. Tena kila mwanaume anataka kuwa na wewe. Naitwa Mwombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Baki na mimi hapa. Sifa ya kwanza ni mwanamke atakayejua ama anayejua nafasi yake. Mwanamke anayejua nafasi yake akaisimamia vizuri na akaiishi, huyu haitomchukua muda kuolewa. Sasa kwa nini mwanamke anayejua nafasi yake na kuiishi haitomchukua muda kuolewa? Kwa sababu always wanaume wanatafuta mwanamke ambaye hautamuelekeza sana juu ya kuelewa ama kutambua nafasi yake. Yaani mwanaume anataka kukuelekeza mambo mengine tu, lakini kuhusiana na nafasi yako huo ushaijua na ubaki katika hiyo nafasi. Sasa hii ni pana kidogo. Wewe ni nani kwa mwanaume? Wewe ni nani kwa jamii? Wewe ni nani kwa familia? Behave katika hizo nafasi. Wapo wanawake wanaporonyoka ama wanapitiliza. Wakiwa kwa mwanaume ndio wana behave kama wake za watu, wakitoka nje wao ni masingo. Yaani unajua yupo mwanamke nikikwambia, nikikuuliza hivi huyu unavyomuona kaolewa hajaolewa, ni ngumu wewe kujua kama kaolewa. Na unaweza ukasema huyu hajaolewa kulingana na anavyo behave, tabia yake ilivyo nje na mumewe. Lakini wapo wanawake ambao kutokana na kazi zao ama vipato vyao ama uzuri wao wana behave tofauti kwa mume wake pia. Yaani mwanaume ajisikie akiwa na yeye kama ni mwanaume. Atataka yeye ndio kuwa kiongozi, mwanamke ndio kutawala, mwanamke sauti anayo yeye, mwanamke mjeuri, mwanamke mbishi, mwanamke anaweza kaondoka nyumbani hapo hajaelewana na mumewe na akalala na yaani unajua zile vurugu. Lakini mwanamke anajua nafasi yake, anaelewa mwanaume ni mtu gani, ni behave vipi kama mke wa mtu hata huko nje, niheshimu vipi kama mimi ni mtu niliostaarabika. Kwa atakuwa ni mwenye heshima, mtiifu, mwenye adabu. Na hivi vitu hatuvihitaji mpaka pale tutakapoolewa tu. Yaani kwa maana tunasubiria uolewe ndio uwe hivyo. No. Nilishasema katika ile video ya vitu anavyohitaji mwanamume. Kuwa mtu huyo, kaa katika nafasi yako hata kama hauna mwanaume. Wanaume tunakuona. Sawa sawa, unaongea na mwanaume wako mnabishana ama kuna jambo limetokea itilafu, wewe unataka kumshinda. Yaani wewe ndio nitakwambia yeye mpaka mwanaume mwenyewe anakushindwa. No, lakini jambo limetokea, unaweza kuelewa namna gani naweza nikalifanya ili jambo liishe, lakini nafasi yangu ni ipi even if mume wangu amekosea. Ni yule mwanamke anayejielewa na kujitambua katika namna hiyo. Lakini pia wakwe, wewe upo na wewe mwanaume, huyo mwanaume ana wazazi wake, ana ndugu zake. Namna gani unaishi na ndugu zake? Hawa watu wanaleta pia feedback. Wapo wanawake wanasema mimi sijaolewa na ukoo. Tayari huyu ni mwanamke anaonesha ni mwanamke wa aina gani. Hujaolewa na ukoo, lakini huyo mwenzako katoka katika huo ukoo. Huyo mwenzako ana ndugu zake kule, ana damu yake kule. Lazima uheshimu alipotoka mwenzako ama chimbuko la mwenzako. Heshimu wazazi. Sometimes unaweza ukakozana nao wasikupende, lakini haijalishi ikakufanya wewe ndio ulipize kisasi. No, wale watabaki kuwa wazazi wa mumeo, watabaki kuwa ndugu wa mumeo. Unaweza ukamwelekea mumeo na kumwambia changamoto iliyokuwepo, then mumeo atakuencourage, atakupa nguvu na mtaendelea tu kuwaangalia, lakini sio kwamba utakuwa unabishana nao kutokana nao. Kwa utawaheshimu pia wazazi na utajitambua mimi ni mkwe kwao. Kwa ukielewa nafasi yako, hiyo italeta sifa nzuri kwa mumeo. Lakini kama hauna mume ama hauna mwanaume, wanaume wataelewa huyu mwanamke ni mstaarabu sana, ni mwanamke mwenye heshima na adabu. Ipo hivyo. Wapo wanawake kila mwanaume anatamani kuwaoa kulingana na ustaarabu wao. Haki ya Mungu, mimi nakwambia haya mambo, kwa sababu ushalopokwa wewe, ushachanganyikiwa, ushajizima data, unaona hivi vitu havipo. Wapo wanawake wanataka kuolewa na kataa wenyewe tu. Kwa nini? Ustaarabu wao. Sasa hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye akiwa nayo huyu atahangaikiwa sana ama atatafutwa sana aolewe. Sifa ya pili ni yule mwanamke atakayekuwa tayari kuwa mke wa mtu. Ni mwanamke anayejua ndoa ni na yuko tayari kuyaishi hayo maisha ya ndoa. Nawaambiaga watu kila siku, ndoa ina maisha ya tofauti na uawala.
ama boyfriend na girlfriend. Ndoa ni majukumu. Ndoa ni uwajibikaji. Sasa nifahamu, kwa mfano ukiajiriwa ofisini pale kama secretary, niambie, usipoingia ofisini pale ataingia nani? Na nani wa kulaumiwa? Kwa ndoa ni kazi kama hivyo, kwamba kuna mambo ya kuyafanya na kuna nafasi yako pale unayo. Usipoifanya hakuna wa kuifanya, usipotekeleza hakuna wa kuyatekeleza. Kwa hiyo mwanamke atakayekuwa tayari kuwa mke anaelewa ndoa inahitaji nini, ndoa ni kitu gani, na nipo tayari kukitoa kile kitu kinachohitajika katika ndoa. Mwanaume hataumiza kichwa akiwa na mwanamke wa namna hii. Mwanamke anajua nikiamka asubuhi, mume wangu kama anapendaga kunywa chai, nitamwekea chai aende kazini. Mume wangu nitamsaidia kwenye changamoto zake kama msaidizi wake. Mume wangu nitamheshimu, mimi nitakuwa mwaminifu kwa mume wangu, nitakuwa msikivu, yaani ni yule mwanamke anayejua mahitaji ya ndoa na anayejua yeye yupo katika nafasi gani katika ndoa na ataisimamia ama ataishi hiyo nafasi katika ndoa. Sio mwanamume ambaye mwanamke ambaye unamuelekeza, yani kama wewe mwanaume ndio mwanamke unamuelekeza mwanamke vitu asivyovijua ambavyo yeye atakuwa vijue yeye. Hamna mwanamke bwana unataka kufanya hivi katika ndoa. Mimi mwanaume ndo nakuelekeza leo. Ina maana wewe mwanamke lakini hujui nafasi yako katika ndoa hii ni ipi. Kwa hiyo mwanamke atakayekuwa tayari ni yule ambaye ataelewa ndoa ni nini. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe pia hujui hata ndoa ni nini. Hujui hata wewe nafasi yako ni ipi katika ndoa. Hujui hata unatakiwa ufanye nini katika ndoa. Sasa mwanamke atakayekuwa tayari ni yule anayevijua hivi vitu, alafu akawa tayari kuviishi. Kwa hiyo mwanamke mwenye sifa hii haitochukua muda ataolewa. Nilikwambia wanaume sometimes wanakuja katika maisha yako kwa lengo la kukuoa, lakini namna unavyobehave, tabia yako itamfanya akaidi. Sasa huyu akidate na mwanaume, akiwa katika mahusiano na mwanaume, tayari mwanaume ataelewa huyu ni mwanamke wa namna gani, natakiwa nisimpoteze, nimweke ndani. Ni mwanamke asiyempa uoga mwanaume wa kuoa. Sometimes wapo wanawake wanatuogopesha tusioe. Mtu anaona kuoa ni vita, lakini huyu mwanamke atakuonesha kwamba kuoa ni kitu very simple na ni kitu kizuri ambacho wewe unakihitaji. Yaani yule mwanamke ambaye ukiwa naye unatamani awe karibu ili mambo mengi yaende vizuri. Wewe hujawahi kusifiwa, siku hizi unanawili, siku hizi unanenepa. Unakuja nyumbani unakuta nyumba safi. Chakula kipo. Yaani ukirudi nyumbani sio uwanja wa makelele, chakula kiko wapi? Hujapika, ulituma 1000, hujatuma 1000, mbona hapa nguo zimekauka? Wewe kanika kamba, wewe. Unakuja nyumbani unakuta kila kitu kiko sawa, hata vile ulivyokuwa hujavikumbuka viko sawa. Mwanamke anajua nafasi yake, anajua wajibu wake katika ndoa. Sasa hiyo ni sifa ya pili ya mwanamke ambaye hatokawia kuolewa, ni kuwa tayari kwa ndoa. Lakini sifa ya tatu ni mchapakazi. Sasa inategemea na mwanaume anahitaji mwanamke wa namna gani, lakini ni mchapakazi, pengine ana fight naye anapata kipato na kazi yake inakuwa na impact kwa familia. Tupo na wanawake ambao wanafanya kazi wanapata mishahara, lakini ada za shule ni mwanaume, kodi ya nyumba ni mwanaume, chakula cha ndani ni mwanaume. Unajiuliza hii hela ya mwanamke inaenda wapi? Lakini uchapakazi wenye tija ni ule ambao unaweza ukamwambia mume wangu tuongeze hapa, mume wangu nimeongezea hapa. Ni kitu kizuri sana. Wanaume hawapendi kwa sababu wanajua tunawajibika sisi wanaume ndio tunawajibika kuitunza familia. Lakini wakati wanafanya kazi hakuna haja ya kutunisha misuli, msaidie. Anaweza pia akakataa, lakini no, participate, onesha mchango wako wa jasho unalolihangaikia huko. Lakini pia ni yule mwanamke ambaye kama ni mama wa nyumbani ni mchapakazi mzuri sana pale nyumbani. Usafi, mapishi na kadhalika. Sio mwanamke mvivu, sio mwanamke nguo zimerundikana. Mwanaume umeoa lakini uko nje ni mchafu kweli kweli, mpaka watu wanajiuliza huyu kaoa, nguo zinanuka uvundo, nguo hazipigwi pasi, unenepi, mwanamke unakonda. Yaani tokea umeoa unakonda tu, tokea unaoa unapauka. Yaani wenzako wanaoa wananawili, wewe umeoa unapauka. Lakini ni mchapakazi yule mwanamke, anamtunza mumewe vizuri, vyakula vizuri, vyakula vya afya pale. Najua unaweza ukasema hawaachi matumizi, lakini sitaki kuongelea mtu mmoja mmoja, nataka leo naongea tu in general. Maana kuna watu wanaweza wakaniletea shida zao za mmoja mmoja hapa. Huyo mwanaume wako asioacha ile chakula, huyo ana matatizo yake, ila mimi leo naongelea tu sifa za wale wanawake ambao wamekamilika. Mwanaume anaweza akawa na wanawake watatu, si ndio? Na kila mwanamke Anapokuja nyumbani kwa huyu mwanaume, kuna ujumbe anauacha, na mwanamke bora ataonekana, na tabia zao ndio zitamshawishi mwanaume kuona mwanamke yupi anamfaa. Yupo mwanamke ataenda pale, mtaenda kununua chips huko, mtakuja mtakula, mtakuja mtalala, mtafanyana, mtamaliza, ataamka ataondoka. Yupo mwanamke atakuja pale, atapika, mtakula, mtalala, ataamka ataondoka. Na yupo mwanamke atakuja pale, atapika, mtakula, ataosha vyombo, mtalala, mtaamka, atatandika kitanda, atafua, ataondoka. Tofauti utaiona. Na sio kwamba atafanya vile mara moja, kila anapokuja yeye rutini yake ni hiyo hiyo. Siku nyingine anaweza akakwambia naomba tu nije nyumbani hapo nikufanyie usafi. Sio kuja tutiane, wewe upo kazini, niachie funguo, najua nyumba ni chafu hiyo. Kafungua mlango, kasafisha, kakuachia chakula, kapika, kaondoka. Unarudi nyumbani unakuta chakula kimeandaliwa, nyumba safi. Niambie tu mwenyewe, wewe ni mwanamke, lakini niambie tu huyu mwanamke utamchukuliaje kama wewe ndio mwanaume? Na kuna mwanamke hiyo ikija inataka michezo tu, yaani hiyo ni gang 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 gang, ni kugongana tu. Nyumba anaiacha chafu, vyombo vichafu, hata akute nguo chafu hapo hazimuhusu, anaondoka. Kwa hiyo tabia na ule uchapakazi wa kufanya kazi za nyumbani na kadhalika kutamfanya mwanamke amvutie mwanaume. Kutokuwa mvivu kutamfanya amvutie mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ambaye mchapakazi sio mvivu, huyu hatokawia ama hatochukua muda, ataolewa. Trust me. Wanaume tunapenda msaidizi, wanaume tunapenda to relax. Yaani to relax. Ukiweza kutupatia tu katika maamuzi chakula, usafi umekaa vizuri, umetuheshimu. Yaani oya, wewe unaolewa faster. Twende kwenye sifa ya nne ya mwanamke ambaye hatokawia kuolewa akiwa na hiyo sifa. Sifa ya nne ni mrembo. Sasa hapa niliposema mrembo, kuna watu wanaweza wakasema na mimi sura yangu mimi kweli mrembo? Mimi jinsi nilivyo kweli mrembo, hiyo sifa nimekosa. No. Hakuna mwanamke mbaya. Ni yule mwanamke ambaye atajitafakari alivyo, anaendana na nguo za namna gani, anaendana na makeup ya namna gani, ataishi katika kiwango cha uwezo wake, mavazi atavaa ya uwezo wake, makeup atapaka za uwezo wake, lakini kikubwa ni kuwa msafi, smart. Kwa usafi sio uvae vizuri ama urembo sio paka uvae vizuri upendeze ujipodoe. Urembo hata usafi tu. Mguu wako msafi, umepaka mafuta vizuri, umevaa sendo zako za 2500, 1500 nzuri, gauni lako zuri. Yaani ni mrembo, ni msafi, ananukia vizuri. Yaani ni msafi, sio lile pocho pocho linanuka jasho lina nini nini nini. Najua utaanza kuniambia tununue perfume, ila usafi ni juu yako. Kwani umezaliwa ili usubiri mwanaume ndio akununulie perfume jamani? Wewe umezaliwa usubiri mwanaume ndio akununulie gauni kweli? Kwa hiyo usipopata mwanaume utatembea uchi. Usipopata mwanaume ndio utanuka kama ngwadu. Hapana. Usafi unaanza na wewe. Mwanamke msafi atajulikana hata kabla hajapata bwana. Wewe tunasubiri bwana ndio uwe msafi, wewe muongo. Mwanamke msafi ni yule ambaye hawezi kuwa mchafu. Awe na bwana asiwe na bwana. Tabia yake ni usafi. Usafi ni tabia, urembo ni tabia. Kwa mwanamke mwenye tabia ya usafi, urembo, nywele zake kanyoa lakini kazi anazinyoa vizuri, haziotioti ovyo. Mwenyewe anavaa viwigi vyake vizuri. Anasuka mwenyewe vizuri. Umkute minywele sio vigugutu. Huyo ni mwanamke ambaye hatokawia kuolewa. Wanaume tunapenda wanawake wasafi pia. Kuanzia nyumba, mwili hadi via vyake vya uzazi. Sasa jambo la tano ambalo nilisema muhimu sana, unatakiwa ulijue, na wanawake wengi hawana hii sifa. Sifa ya tano mwanamke hatokawia kuolewa ni yule asiyekurupuka kwenye kuchagua. Wanawake wengi kwa sababu wao ni wanawake, basi kila mwanaume anayemtongoza anaona ndio mwanaume sahihi. No. Mwanamke mwenye sifa ya kujua mtu sahihi maana yake ni nini? Atamkubali mtu sahihi. Maana yake ni nini? Huyu mtu sahihi ataenda naye mbali. Wakati mwingine unajiona kila mwanaume ni mbwa kwa sababu kila mbwa anayekuja kwako unamkubali. Ila mwanamke mwenye sifa ya kutokurupuka kuchagua atamjua mbwa ni nani na farasi ni nani. Wewe kwa sababu sifa ya kuchagua una mwenzangu na mimi umekosa sifa ya kuchagua, kila mbwa atakayekuja kwako utamkubali.
Kwa hiyo unamkuta mwanamke yuko humble, yuko single, unasema mbona wanaume wengi wanakutaka lakini unawaacha vipi? Mwenzako yuko makini. Sio limbukeni wa kila mwanaume kuwa naye, ama sio limbukeni wa kwamba akijionyesha kwa wanaume wengi wanamtongoza ndo yeye mzuri sana. No. Anasubiri wakati sahihi. Ana vigezo vyake ama ana utaratibu wake wa kumpata mtu sahihi katika maisha. Huyo ni mwanamke mwenye sifa nzuri sana. Kwamba huyu ananitaka, okay. Anajua mwenye namna gani anawapata watu sahihi. Pengine labda anawapa muda ama anaomba kuwa na urafiki nao kidogo ili awajue. Ana namna yake ya kujua mtu sahihi ni yupi. Na akiona huyu sio sahihi hawezi kuwa naye. Kwa hiyo unamkuta ni mwanamke ambaye hajatumika na wanaume wengi mpaka unakuja kumpata wewe. Amini usiamini, unaweza ukasema bikra siku hizi hazipo, lakini mimi nakwambia bikra bado zipo. Wanawake wengi wasiokuwa na bikra ni wale wanawake ambao walikurupuka kuchagua. Unakuta paka unakuja kuolewa chini pamechoka. Yaani chini penyewe panakaa chini. Pamechoka. Sasa mwanamke asiyekurupuka kwenye kuchagua, mara nyingi sana unaweza ukakuta wanawake bado bikra. Unakuta mtu bado mtu mzima ama ana umri mkubwa lakini bado ni bikra. Unajiuliza huyu kajitunzaje? Kumbe hakuhitaji kukurupuka, alisema anasubiri mtu sahihi atakayekuja. Na kweli katika umakini wake unakutana naye bado bikra. Sasa wewe unayepokea mambwa usilaumu wanaume wote mbwa. Ni wewe haujui ama hauna utulivu katika kujua yupi sahihi katika maisha yako. Kila mwanaume anayekuja kukwambia nakupenda, wewe ushampa moyo, ushampa nafasi, ushampa kila kitu. Baadaye unajilaumu. Hujaolewa, watu washamaliza mbele, washamaliza nyuma, watoto watatu, watoto wa sita. Bado unataka ukiolewa mali milioni 2. Nani anakuja kuoa? Ndio maana unakuta kuna wanawake wengine wanaona bora twende huko huko. Mali uleti na uwezi kunioa. Mimi nakuja kuishi, tuishi tu. Mwanaume anaishi tu na wewe kwa sababu anaona sasa huyu kweli kuna sifa hapa za kuoa mimi. Lakini wapo wanawake wana sifa kabisa za kuolewa. Na hizi ni sifa tano nimekuorodheshea. Mwanamke mwenye sifa hizi hatokawia kuolewa. So leo nilikuwa nimekuambia sifa tano za wanawake ambao ama za mwanamke ambaye akiwa na hizo sifa hatokawia kuolewa, ataolewa kwa haraka sana. Natumai umenielewa vizuri, na kama wewe ni mwanamke na hauna hizi sifa, basi nakuomba jitahidi kuzitengeneza hizi sifa, kwa maana ukiwa nazo basi wewe unakaribisha ndoa katika maisha yako. Najua unaweza ukasema ukapayuka, kuna watu wana fungu la kukosa. Ukiwaambiaga mambo ya ndoa wanaanza kupiga makelele, hakuna wanaume wenyewe kwako wapi, sina haja kuolewa mimi. Najua una makasiriko, na hayo makasiriko naelewa, hauyatoi kwa sababu mimi nimezungumza, unayatoa kwa sababu umechoka. Wanaume wamekuchosha, wanaume wamekuumiza sana, umeteseka sana, ulioamini wamekudisappoint. Najua inatokana na maumivu uliyopitia, ndio maana umefika hatua umekata tamaa. But trust me, bado una muda, bado una nafasi ya kutengeneza maisha yako bora na familia yako bora. Usikate tamaa. Wakati mwingine ule muda unaotaka kukata tamaa ndio muda ambao wanakuja watu kutaka kukuinuka na wewe, na wanakukuta tayari ushakata tamaa, ushajiachia, unatumika ovyo. Na kuomba jishikilie, ili wakati utakapofika wewe uwe mwanamke sahihi kwa mwanaume fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo najua kuna mengi umejifunza juu ya kuzifahamu hizi sifa tano za mwanamke ambaye akiwa nazo hatokawia kuolewa. Nataka leo uende ukajitahidi na wewe uwe miongoni mwa wanawake wenye hizi sifa na utayaona matokeo. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe channel yangu ya YouTube. Pia usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele, hii itakusaidia wewe kila nitakapokuwa na post masomo basi uletee ujumbe kwamba Mbeki TV wameposti tena. Hadi wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Mombeki Crispin, ni mwalimu na ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Bye bye.